Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena nzuri, siku ya kupendeza machoni kwa Mungu wa Eliya, ni siku ya malaika. Leo tunakwenda kuangalia malaika wa nne au malaika namba 4. Tunaona tumeangalia habari ya malaika Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli. Leo tunakwenda kuangalia habari ya malaika Urieli. Ni malaika wa vipawa na talanta. Vipawa. Ni malaika wa vipawa na talanta, au kiufupi malaika wa karama. Yeye ni malaika kitengo cha karama na vipawa, anaotoa ujuzi na maarifa. Ni malaika ambaye huwa ana mambo mengi. Ukitengeneza naye urafiki, anakupa uwezo wa ajabu, uwezo wa kujieleza, uwezo wa kuhubiri, uwezo wa kufanya hata kazi na ukafanikiwa. Maana wote wanazifanya kazi za Mungu, wanatimiza mapenzi ya Mungu. Anaitwa malaika Urieli. Tasoma kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 17. Mwanzo 21 mstari wa 17 mpaka 19. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Ajili kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Ajili? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Mungu, narudia mstari wa 17. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Ajili kutoka mbinguni. Yaani ana uwezo hata akiwa mbali anakusikia, kwa sababu ni malaika wa kipawa, kipawa cha kusikia, kipawa cha kuona, kipawa cha kujieleza, kipawa cha kujinyambulisha, kujifafanua. Yeye ni malaika ambaye lazima uwe naye kwenye maisha yako. Urieli, malaika Urieli. Utashangaa kwa nini anaitwa Mikaeli, Rafaeli, Urieli. Kwa nini Eli? Tafasiri neno Eli maana yake ni Mungu. Haleluya. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Ajili kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Ajili? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Yaani huyo malaika anaambia nitamfanya kuwa taifa kubwa. Utaona leo kuna taifa la Kiislamu. Ni Mungu alilizungumzia, kwa sababu kwenye kipindi Sara alimfukuza Ajili, Ajili akamkimbia, kafika sehemu kamwacha kijana kule ambaye ni Ishmaeli, mtupu wa jiwe moja, akaenda kukaa mbali asione kifo cha Ishmaeli. Lakini malaika wa Mungu ambaye ni Urieli akamtokea, na baada ya kumtokea, haleluya, Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Ajili kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Ajili? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Utaona leo kuna taifa la Kiislamu, taifa kubwa limetokana na Ishmaeli. Ni mtoto ambaye tunaita mwana wa mjakazi, lakini naye ametoka kwenye kiuno cha Ibrahimu. Mungu alimfanya kuwa taifa kubwa, ijapokuwa mama yake alimkatia tamaa, Lakini Mungu hakumkatia tamaa. Mimi nimekuwa kwenye maadili ya Kiislamu, madrasa nimesoma, kwa sababu mama yangu alikuwa ni Muislamu, ila baba yangu alikuwa ni Mkristo. Mimi nikaamua kufuata dini ya baba, dini ya Kristo Yesu. Mtu ana uchaguzi wake, lakini Mkristo lake akikukopesha hela atataka riba. Muislamu akikopesha hela hataki riba. Hata kwenye mavazi wakiwa wanajistiri wanavaa vizuri. Sipo sana kwa ajili ya dini, maana dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Nipo sana kwa ajili ya wokovu. Lakini ninaongelea habari ya Urieli, malaika wa vipawa na talanta. Akupe kipawa na wewe siku ya leo. Akupe kipawa, akupe kipaji, akupe karama. Ni kweli karama yako inaweza ikawa unayo lakini imekufa. Wewe hujui una kipawa gani, una karama gani. Lakini mwambie yeye ambaye alikwenda kwa ajili, akamwambia una nini? Usiogope, usimkatie kijana tamaa, mshike kwa mikono yako. Huyo malaika haje siku ya leo kwenye maisha yako akainue kipawa chako cha kupendwa na watu, kipawa chako cha kufuatwa na watu, kipawa chako cha kuaminiwa na watu, kipawa chako cha heshima, cha utajiri, cha mamlaka na cha kutawala kwa jina la Yesu. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Tunaona ni malaika ambaye alimtoa Ajili na Ishmaeli kwenye tatizo kwa sababu ya kipawa. Alimwambia tu huyu anahitaji kuwa na macho, akamfumbua macho akaona. Pokea karama ya macho kwa jina la Yesu Kristo upate kuona. Mungu wa mbingu na nchi akubariki, akutetee na akushindie katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.